Yeah, it's hana kukutana na one of the legend father ambaye anafanya game ya uigizaji, and of course nimefurahi sana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamechonga hii barabara kwenye tasnia nzima ya uigizaji. Mimi naitwa Wizi Snadi Junior, behind the camera naitwa Kandosa pamoja na Kopa, ndo washikaji wote ambao wanafanya maunyama yote unayaona kama ambavyo unayaona saa hii. Baba Hashim Kambi, shikamoo kwanza.
Naam. Marhaba, vipi hali?
Niko vizuri, nimefurahi sana kukutana na wewe leo.
Asante na mimi pia.
Okay.
Yeah.
Nataka nijue umbali wa safari ambapo mmetoka kuna hii game ya uigizaji mpaka hapa ambapo umefika. Unaona kuna mwanga, pengine tunaelekea pazuri?
Tangu tulipoanza tumekuwa tu katika mwanga, kwa sababu tungekuwa katika kiza tusingeonekana na kufikia hapa tulipofikia.
Okay.
Nimekuelewa ulichouliza kwamba huku mbele kuna mwanga zaidi ambao unakuja, lakini wengi watakuwa faidi mwanga huu, japokuwa ni vijana wangu wanangu, lakini ndio tunachoomba hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba kuna hope au kuna mafanikio mengi huku kunakwenda kutokana na industry kuwa inatambulika sasa hivi, imeshaingia mpaka serikali anaijua, mpaka rais wetu mwenyewe mpendwa wa Tanzania ameingia naye kushiriki, kwa ameshajua tamu na chungu ni kipi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Ni nini siri ya kumaintain kwenye game kwa muda mrefu lakini mpaka sasa hivi bado una shine na watu wanapenda kukushirikisha kwenye kazi zao na vitu kama hivyo? Siri ni nini na vijana wanafeli wapi hao ambao wanachipukia kwa sasa?
Only discipline. Discipline ndio kila kitu, nidhamu. Ukiwa na nidhamu ya kujua hii ni kazi, kwa mimi nikotokea, nimeelimisha watoto wangu mpaka wa mwisho ameweza chuo kikuu, ana degree ya accountancy, unafahamu sio?
Oh, yeah.
Kwa hiyo nimekuwa na vitu vingi vikubwa vya kuviona na mashamba, vitu kama hivyo, kwa sababu ya kazi hii ninapaswa niheshimu. Lakini huheshimu kazi tu. Hii kazi sio boxing. Ukiingia kwenye boxing unaingia na mwenzako mmoja tu.
Yeah.
Ngumi zikikukolea ni mpaka kocha arushe taulo ndani kukuokoa.
Taulo, right.
Lakini hii game unatakiwa ushirikiane na wenzako wengi. Unatakiwa uwaheshimu na kuwafurahia na kuwathamini wote wale ili kazi iende vizuri.
Okay.
Hilo ndo kubwa. Hata kama umekuwa mzee mkubwa kiasi gani, lakini ukijishusha mtakwenda vizuri na mtatengeneza vitu vizuri sana.
Mzee Hashim, kumekuwa na hii mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok, Facebook. Hivi sasa tunaona hata mkifanya kazi zenu zina trend zaidi pia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Unafikiri kungekuwa na hii mitandao miaka ya nyuma ambapo mlikuwa mnaanza kufanya hii game, mngekuwa wapi kwa sasa?
Robo au nusu ya wasanii wa zamani wamekuwa sasa hivi wako Hollywood.
Sure.
Kwa sababu tulikuwa hatutambuliki, tuko sisi tunasota peke yetu, tunahangaika hapo. Lakini sasa hivi tunashukuru imekuwa watu hata wakiwa Marekani akijaribu kuingiza YouTube akaandika kitu fulani, anasikia amempata fulani, kumbe ndio fulani. Nakumbuka last year about 7 years ago, mimi huyu msanii mkubwa wa Ghana, Van Vicker, aliniingia tu kwenye YouTube akaniona, akanitumia message.
All right.
Tukaanza kuchat mpaka nikaenda kucheza movie kule Accra, Ghana. Kwa hiyo ni sababu ya hii mitandao.
All right.
Kwa hiyo kwa kweli najua kwamba tumekuwa tuko mbali sana.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie hapo katika safari yako ya movie ambapo unasema ulitoka Tanzania ukakutana na Van Vicker na akakuinvite na mkafanya kazi ya pamoja mpaka Accra, Ghana.
Yeah.
Imeleta impact gani kwenye tasnia ama kwenye industry yako kwa ujumla?
Kwa mimi ina impact kubwa kwa sababu baada ya kucheza kule na mimi nilimuita hapa, akaja akacheza filamu yangu ambayo inaitwa No nini.
Yeah.
Nimeshasahau siku nyingi sana. Naye akacheza hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni ileta mafanikio au mwanga mkubwa sana. Mpaka nimeona wengine watatu wameshawahi kutengeneza tamthilia wakamwita yeye.
All right.
Lakini najua walimuita through me.
Sure.
Baada mimi ndio kwa wamemuita wao. Na hiyo yote ni kutokana na hii mitandao. Kwa sababu sasa kwa mitandao ukimtaka fulani utamuona, unaweza ukachat naye, kuwasiliana naye, akwambia okay I'm free kuja, anakuja, unafanya naye kazi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Lakini kwa mimi ndio nilikuwa nimefikia, nimegota kuigiza kwa hapa Tanzania. Nilikuwa nataka sana kutoka nje ya hapo. That's why nilisahau kumpata, aliponitafuta yeye nikaenda kucheza nikamuita hapa. Then baada ya hapo nikaanza Marekani nikacheza kule, nikarudi, nikakaa Kenya almost 2 years nikacheza. Kwa at least nimekuwa na mwanga wa kimataifa sasa hivi kuliko mwanga wa nyumbani.
Hashim, kuwa na distributor mmoja. Kipindi kile tulikuwa tunaona kazi zenu mnazidistribute through Step Entertainment.
Yeah.
Sasa hivi watu wengi wamejitokeza na kila mtu anajaribu kupush kivyake. Unafikiri kuwa na distributor mmoja pengine imewachelewesha kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, haikuwa nzuri kwa sababu watengenezaji walikuwa wengi sana na kila mtu anataka faida na distributor yule anataka faida. Sasa hawezi akachukua tu movie zote akaanza kusambaza bila kujua yeye atapata faida au hapati.
Anaweza akachukua movie zote akasambaza kwa wakati mmoja, je, nyingine zitanunuliwa hazitanunuliwa. Kwa hiyo ilikuwa tabu, wote tunakwenda pale tunasota. Unaweza kupeleka leo kazi yako ukaambia itatoka mwakani mwezi wa 6 wa 7. Naweza kafika mwezi wa 6 wa 7 akatokea mtu ambaye kakuzidi wewe kiuwezo, akataka movie yake inaweza kutoka, ukaendelea kusota. Kwa hiyo utakuta ilikuwa siku ambayo movie yako inatoka, ukipewa zile pesa unarudisha kwenye madeni. Kwa sababu ulikuwa uruhusiwi kulipa mpaka movie yako itoke 2 weeks baada ya movie yako imetoka.
All right.
Kwa hiyo pata unaanza kurudisha, kwa sababu mwaka mzima ulikuwa umekaa wewe unakula tu kwamba kuna movie yangu itatoka siku fulani, step utatoa, unachukua pesa.
Okay. Sure. Yeah.
Kwa hiyo kiukweli haikuwa nzuri. Lakini kuwa na distributors wengi, mnagawana, mna huyu anakwenda huku, anakwenda huku, kwa hiyo kazi unatoa hii, kesho unatoa hii, kwa hiyo ilikuwa at least faida inarudi kwa haraka sana.
Okay.
Kwa hiyo ni nzuri kwa kweli.
Mm.
Na wanasema wahenga, mkata wengi ni mchawi.
Mm.
Mkiwa wengi mnashirikiana vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie sasa uhusika wako kwenye series ya Maji ya Shingo ama tamthilia hii ya Maji ya Shingo. Umecheza tamthilia nyingi sana, umecheza filamu nyingi sana.
Sana.
Utofauti uko wapi katika hizo ambazo umewahi kucheza before na hii ya Maji ya Shingo?
Okay, nimecheza kama filamu nyingi, tamthilia nyingi. Na ni kweli zimekuwa ziko tofauti kabisa na tamthilia hii ya Maji ya Shingo. Kwanza nimshukuru binti yangu mpendwa Johari Blandina Chagula kwa kunipokea na kunikaribisha katika tamthilia ya Maji ya Shingo, lakini kunipa karakta nyingine tofauti. Japokuwa nilianzia mjini, lakini nilitupwa nikiwa niko kijijini.
Mm.
Mpaka huwa nakaa nikimwangalia Mzee Chiu pale anacheza mjini, sasa kwa wengine ungeniweka nafasi hapa.
Mm.
Lakini kwa mara kwanza nimepelekwa kwenda kucheza kijijini ili kuonyesha kwamba na mimi ni msanii wa kila category naweza nikacheza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nimecheza nikiwa kijijini, lakini baada ya muda nitakuja kutena mjini. Kwa hiyo kwa kweli ni casting ambayo nimefurahia na ni nzuri sana.
Mm. Hashim, mara mwisho kuongea na Mzee Magari ni lini?
Kila siku naongea naye.
Yuko wapi? Hatumuoni kwenye game.
Mzee Magari aliondoka hapa mwaka 2013 kwenda Marekani.
Mm.
Lakini mpaka kuondoka kwake tulikuwa tunawasiliana. Alikuwa rafiki yangu wa karibu. Kwa baada ya kuwa kule after a year I think, akaniambia Hashim, na wewe unahitajiwa huku. Nikamwambia sawa.
Mm.
Akafanya mpango mpaka nami nikatumia tiketi hapa. Mimi nikaondoka mwaka 2015 mara baada ya kumchagua Rais mpendwa marehemu John Magufuli, nikaenda kule.
All right.
Kwa hiyo nimekaa kule mimi na Mzee Magari kwa chumba kimoja.
Mm.
Nilipokelewa tukapeleka kila mtu chumba chake, akasema hapana, this is my brother.
Yeah.
Kwa hiyo tukakaa chumba kimoja. Kwa hiyo nimekaa mwaka mzima. Wakati naondoka mimi kurudi huku, yeye akaniambia no. Wakati tuko wote tukaamua kumuita na Mohamed Mwikongi, Frank, na yuko huko.
Mm. Sure, naye hatumuoni pia.
Wote wako kule. Kwa mimi nikaomba kurudi, nikasema naomba nirudi kwa sababu ilikuwa imebakia mwezi mmoja visa yangu imekwisha mwaka mzima.
Mm. Mm.
Sasa sikutaka ishe nionekane sasa, maana kule ukiisha visa siku unaondoka unagongewa muhuri, utakiwa kurudi kule kwa muda wa miaka 20.
Inakuwa tabu. Yeah.
Mimi sikutaka.
Ah, sure.
Nikasema bado nitakuwa nataka kurudi tena, kurudi tena, kurudi tena. Kwa akaniambia okay, well Hashim, wewe rudi, mimi nipe kama mwezi mmoja miwili nijaribu kufanya shopping ya vifaa vingi vya shooting na vya muziki, nirudi nikiwa na vitu. Ndio mimi nikarejea hapa. Lakini miezi miwili baadaye akaniambia brother, mimi sasa sirudi tena.
Mm.
Nimepata mke naoa huku. Kwa alioa, japokuwa mji ambao tulikuwa na Maryland ambao ni karibu sana Washington DC, aliamua kuhama kwenda kwa huko ambako alikuwa amepata mchumba wake na baadaye wakaja kufunga ndoa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sasa hivi yuko kule, nadhani amemaliza masomo yake na anakaribia kupata uraia kule sasa hivi.
Kikubwa kilichowapeleka haswa ilikuwa ni kazi za filamu ama ni just kuenjoy maisha?
Ilikuwa ni filamu. Tuliitwa na mwenyeji wa Tanzania hapa, kuna filamu ilikuwa inaitwa Washington DC to Dar es Salaam ambayo nilicheza mimi, Frank Mwikongi, Mohamed akiwa babake Magari na mimi nikiwa mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo tulipomaliza, kwa sababu ni Watanzania, kwa sababu why? Kwa nini msikae muenjoy hapa? Na nyumba ambayo tulikuwa tunakaa ndio nyumba ambayo aliwahi kufikia marehemu Kanumba alikuwa na Marekani wakati ule. Kwa hiyo tukakaa pale ndio mpaka mimi nikaamua kurejea, lakini tulikuwa kwa ajili ya hiyo movie.
Natamani kufahamu reaction yako endapo ukiona umemsema mtu vibaya, alafu baada ya dakika 2 ukagundua kwamba nimemsema mtu vibaya, wewe unafanya nini?
Ni aibu kubwa sana, ila siwezi kusema hizo kwa sababu sijawahi kuthubutu kumsema mtu vibaya. Always nimesimama katika ukweli.
Like unamfokea either binti yako, kijana wako nyumbani, unamfokea alafu baada ya dakika 2 una recognize kwamba pengine nitakuwa nimuite alafu niongee naye very calm.
Okay. Kushuka chini muda wote ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Unafahamu sio?
Mm.
Mimi ni baba na watoto. Kuna hata kule na kumsema kama kweli alifanya kosa, lakini baada ya kuwa amenielewa na kurudi katika hali ya kawaida, napaswa nchi nirudi katika hali ya uzazi, niongee naye na niwe mcheshi. Sembuse hilo la kwamba nimemsema kitu ambacho nimemsingizia, lazima nitabidi nirudi kwake.
Mm. Pengine hujamsingizia lakini Unaona kabisa haikuwa njia sahihi pengine mbele za watu na vitu kama hivyo.
Okay. Huwa narudi haraka sana nyuma. Siogopi hicho. Kuomba samani kwa mtu wa chini yangu, kuomba samani kwa mwanangu, kuomba samani kwa mtu yote kule, hakuniendelee heshima kwamba mimi ni baba, hakuniendelee heshima kwamba mimi ni Hashim Kambi, hakuondoa chochote kile. Yeah.
Okay, tunaona wazee ambao tulikuwa tunawaona kwenye game ya uigizaji mnapungua, mnabaki wachache sana ambao ni maarufu, bado mnajaribu ku maintain hiyo status yenu.
Okay.
Umemtaja Mzee Chilo, umejitaja wewe na baadhi ya wengine ambao wanakuja. Nafikiri ni kitu gani ambacho kinafanya watu wakicheza wakifika muda fulani ni kama wanaacha hivi?
Hawajaacha. Tatizo liko sehemu moja. Kila tunapokwenda kizazi kipya kinakuja. Kizazi ambacho kimeingia sasa hivi kimesahau uwezo, thamani na heshima ya watu wazima. Nimewahi kuona mpaka movie kijana anachukuliwa na paku si chokaa si nini aonekana na mvi, wakati watu wazima wapo. Kimesahau kujua asili. Kwa nini mpaka leo bado tasnia hii ya industry ya movie bado inaendelea? Kama tusingekuwa sisi, je, mpaka leo ingekuwepo? Tungeiua sisi. Kwa wanasahau kitu hicho. Sio hayo tu, nimeona hata kwenye uongozi wa waigizaji, kwenye vikao vya waigizaji labda na viongozi, wanasahau kuchukua heshima au kupata baraka za wazee. Wanakwenda wenyewe wanaongea pale, hawajui kwamba kuna laana fulani ambayo wanaipata. Mimi huwa natoa mfano mzuri sana. Mwalimu Nyerere ambaye ndio baba yetu wa taifa, hata alipokuwa John Paul Magufuli, kikitokea kitu kikubwa sana, alikuwa anaita wazee pale Diamond Jubilee.
Naam.
Anatoa taarifa yake pale akiamini kwamba watakuwa wamepokea wale na wananchi wote Tanzania wamepokea. Vijana wetu hawajui kitu kama hicho. Tuna hakika bado wazee tuna uwezo na tunaweza kuelimisha sana, lakini vijana sasa hivi wanajiona kwamba wameshafika tayari, wanaweza kila kitu. Kwa sio kwamba wazee hawataki movie, hapana. Wanahitaji, na kuna sehemu ambazo lazima mtumie mzee, usimtumie kijana. Lakini vijana sasa hivi wameingia kwenye dharau na kuona kwamba sisi hatuna faida, hatuna maana. Yeah.
Mzee Hashim, tunafahamu kwamba game ya music pamoja na filamu ni kama vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Diamond Platnumz ameachia album yake, EP yake, na kwenye hiyo EP kuna moja kati ya wimbo ambao unaitwa Wanda ameufanya nchini Nigeria. Kwenye ile video kuna mzee ambaye ameigiza vizuri sana kule. Wakati nimepata kuiona ile video nikajaribu kusoma comment. Watu wengi walijaribu kuona kwamba Hashim Kambi angeua sana hii. Sijui kama ulipata hiyo compliment.